AGRA ni shirika lililoanzishwa mwaka 2007 na marehemu Kofi Annan alivyostaafu UN. Lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa na upatikanaji wa chakula. Wakati huo AGRA ilikuwa inaitwa Alliance for Green Revolution in Africa. Kuanzia mwaka 2002 AGRA imerebrand kutokuwa Alliance for Green Revolution in Africa kwa sababu swala la Green Revolution limepitwa na wakati. Sasa hivi tunaongelea mifumo ya chakula, na tunapoongelea mifumo ya chakula, maana tunaongelea kwamba utagundua sasa hivi upatikanaji wa chakula sio haupo kwenye mikono ya kilimo, uko nje ya kilimo. Chakula kinalimwa Sumbawanga, kinafikaje Arusha? Kwa hiyo chakula kutoka Sumbawanga kufika Arusha kuna vitu ambavyo havihusiani na kilimo kabisa, lakini vinasababisha chakula kutoka kwenye shamba kwenda kwenye meza. Hiyo ndio tunaita mifumo ya chakula. Yaani vile vitu vyote tunavyoongelea, usafirishaji, habari za afya, ni vitu viko nje ya kilimo, lakini vinahusiana moja kwa moja na mifumo ya chakula. Kwa hiyo AGRA kazi yetu kubwa sana tunataka kukiona ni kwamba tunataka kuona mifumo iliyo bora ya kuleta chakula kwa maana ya upatikanaji wa chakula na lishe bora, lakini pia kujenga vyanzo vya watu kufanya kazi. Kilimo kiwe biashara, kilimo kile cha kujikimu kishapitwa na wakati. Kwa hiyo tunasema sasa kilimo kiwe kilimo cha biashara. Sasa hivi mtaweza kuona kabisa mazao kama ukichukua mchele na mahindi, sasa hivi mchele na mahindi vinavyokwenda nje vinaleta hela nyingi kuliko yale mazao ambayo tunazoea kama mazao ya biashara, korosho, sijui kahawa. Sasa hivi yani, kwa hiyo hatuna kitu kinaitwa zao la chakula. Kila zao ni zao la biashara. Ukienda Mbeya ni wakulima wakubwa sana wa mahindi, lakini sio zao lao kubwa la chakula. Kwa hiyo ukimwambia mtu wa Mbeya asiuze mahindi yake ayatumie kula, haitusaidii chochote. Ndio maana tunaongelea mifumo ya chakula. Mimi sina shamba, lakini sina chakula cha kutosha, sina lishe ya kutosha. Kwa hiyo kinachonisababisha mimi na chakula ni uwezo wa kuwa na chakula mezani, lakini sio kulima. Na ndio maana ya neno mfumo wa chakula inakuwa muhimu sana. Kwa hiyo mimi nimejitengenezea mfumo kwenye familia yangu wa kuwa na chakula mezani bila kulima. Kwa hiyo mambo yanayohusiana mimi niwe na chakula mezani yako nje ya kilimo. Sisi AGRA kwa miaka 5 ijayo tunaweka pesa isiyopungua dola milioni 40. Sawa? Hiyo hela yote inaenda kusupport mradi unaitwa BBT kama mmeusikia. Na sisi AGRA ni moja ya partner ambao ni waanzilishi wa BBT. Baada ya lile agizo la rais tulitokeza kuwa sehemu ya BBT tukishirikiana na watu kama World Vegetable Center ambao ni sehemu ya hiyo. Lakini sababu ya serikali kuongelea vijana kuwa kwenye kilimo ni moja. Asilimia 65 ya Watanzania wako kwenye kilimo. Kwenye ile asilimia 65, zaidi ya asilimia 70 ya wale ambao wako kwenye kilimo ni vijana na wakina mama. Sasa wewe ukitaka kuendeleza kilimo itabidi ufanye nini? Inabidi uchukue ile segment kubwa. Na ile segment kubwa unaichukua kwa sababu gani? Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa asilimia zaidi ya 5. Lakini ukiuliza watu wengi wanakuambia huo uchumi siuoni ukikua. Yaani ule uchumi haumfikii mtu mmoja mmoja. Sasa ili uchumi uweze kumfikia mtu mmoja mmoja, ndio maana unaona serikali sasa inawekeza kwenye sekta inayoajiri watu wengi, ambacho ni kilimo. Sasa hivi umeweza kuona toka rais aingie madarakani kwa miaka 3, bajeti imeongezeka kutoka bilioni 256 mpaka trilioni 1.2. Na kumbuka hiyo hela ya serikali haiendi kuleta mabadiliko, inaenda kuchagiza uwekezaji wa sekta binafsi, kwa sababu ili Tanzania ifikie asilimia 10 ya kukua kwa kilimo, ile tunaita Agenda 1030, lazima serikali iinvest dola bilioni 2 kila mwaka kwa miaka 6 ijayo. Sasa sehemu kubwa hii hela sio hela ya serikali, inapaswa kuwa hela kutoka sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo. Lakini ili wafanye vile, lazima serikali ionyeshe mfano. Ndio maana umeona serikali imechagiza zaidi, na toka tumefanya vile umeweza kuona kabisa uwekezaji kwenye kilimo umeanza kuongezeka. Tunawavutia wawekezaji kama hawa, watu wametoka Marekani wanakuja mpaka hapa Arusha World Vegetable Center kuangalia tunafanya nini. Hii inatokana na juhudi ambazo sisi wenyewe tunajisaidia ili watu waweze kutuona.